CCM oye! Ninahitaji mnapoenda kufanya uchaguzi, watu wa kata ya Iponya pamoja na Tanzania yote kwa ujumla na Mbogwe hii, chagueni watu waaminifu ambao watakuwa na msaada kwenu. Msichague madalali ambao yatafanya udalali kwenye maisha yenu. Unaweza ukamchagua mtu akawa dalali wa maisha yako, anakaa na watu ambao sio waaminifu, anakaa na polisi, anaanza kukutafutia matatizo na makosa ili uje ukamatwe, baadaye yeye aenda akagawane na polisi mali zako. Kwa hiyo swala la uchaguzi msifanye ushabiki, msifanye uchaguzi kwa kuangalia kwamba huyu ametupa rushwa, huyu anatujali sana. Mtangulizeni Mungu, muombeni Mungu, mkafanye uchaguzi mzuri ili mpate kiongozi wa kuwasaidia. Mimi niko tayari, yeyote mtakayemleta mimi hamna shida, lakini ninawaomba kwenye kata hii ya Iponya. Iponya ina vijiji sita, mnafahamiana. Watakapochukua fomu wagombea, anzeni kuwachuja, anzeni kuwafikiria yale aliyoyasema MAGANGA, mabalozi pamoja na wanachama wenzangu mliopewa dhamana kuchagua viongozi mwaka huu. Jitahidini kukaa kwa utulivu ili tupate viongozi sahihi. Iponya oye! Sijui mnanielewa au nimeshabaki peke yangu kwenye ulimwengu. Wangapi mnanielewa? Nione mikono juu. Nimepanga kuja kufanya mabadiliko makubwa kwenye wilaya hii, ikiwemo na kutafuta maskaveta kwa ajili ya kuchonga mabarabara ya wilaya hii. Nimeshazungumza na makampuni, na mheshimiwa diwani atakayetokea hapa mwambie aje aungane na MAGANGA, na mkipata nafasi ya kuwa mnawauliza watiania wenu wagombea kwamba utaenda kumuunga MAGANGA hoja yake,